Okay, guys, welcome back, welcome back, welcome back. I'm having a conversation na kaka EBM. Oh my God, kama hujaona the video ambayo nimepost before this, please go watch it. I had great conversation. Mtaenjoy sana. We talk about kutoka nje ya nchi, kufanya kazi nje ya nchi, stories za hapa na pale. Welcome back, guys. Okay, nisha post video. Thank you guys so much for coming back. Nisha post video. So tuendelee na story. Yaani leo wanasema hakuna kulala. Hapa sasa saa ngapi kwanza? Yaani hapa naamka saa 11 nadhani, so saa 10 nadhani nitaamka, nitaenda saa 1. Nitaenda saa moja. Ngoja nimwambie mwalimu, ngoja nitamwambia bosi kesho. Tumbo linaniuma, nitachelewa chelewa, nitaenda kama kwa saa 4. Nitamwandikia email leo usiku. Ehe. Ase, kwanza umenifurahisha sana kakaangu. Kwanza hebu niambie siku ya kwanza sasa, ile siku ile unaenda airport. Umeondoka sasa yaani eh?
Kwanza toka saa ngapi?
Eh.
Saa 5 usiku whatever Swiss.
Susea.
Saa 11 mimi niko airport.
Subiri kwanza, ngoja subiri kwanza. Subiri. Yaani mimi naulizia kwamba siku unakuja Amerika.
Ndio hiyo.
Ndege ilikuwa inaondoka saa ngapi?
Saa 4 sijui saa 5 usiku.
Saa waga saa 5 dakika 55. Okay. So, no, so wewe waga majini KLM.
Saa nusu mimi niko airport.
Swiss unaondoka saa ngapi?
Sitaki kuchelewa.
Saa 10, subiri, saa 11 saa 11 ya jioni.
I have waited since niko darasa la 5 la 6 naenda Marekani, naenda ile ndege. Ndasubiria pale pale airport. Wewe ndio utautana mambo wewe. Nje nimechelewa ndege. Nimesubiri.
Subiri. Hebu ngoja kwanza, naomba niulize watu kwa ambao mmetoka nje ya nchi. Naanza na wewe Don, ulifika airport saa ngapi? Nani mwingine yuko nje ya nchi please? Mage, ulifika airport saa ngapi? Alafu nani alikusindikiza? Mimi nilisindikizwa na familia yangu, majirani, ndugu, jamaa, marafiki. Yaani kilichokosekana pale ilikuwa ni matarumbeta. Ndio ilikosekana. Yaani ningepelekwa na matarumbeta.
Anakwambia
Eh?
anasema ulichelewa, ulikuwa fika saa 7 mchana.
Na nikasema hivyo. Kuna mtu amesema abaye dual citizenship. Ngoja nikwambie about dual citizenship, my dear Zil. That is not even a conversation I'm willing to have. Maanake pale kuna mtu ambaye ndio alikuwa anasomea dual citizenship, nilihave naye debate pale immigration mwaka juzi. Nikaona hapa mwanangu hapa. I don't think this is something that's going to happen today or tomorrow. So that's a deep topic in itself. I think we'll probably have to come prepared for that one and tutafute mtu ambaye can come and help us to have that conversation.
Ndio, kwenye YouTube yangu ya Kiswahili nilishaiongelea, tulikuwa tuna meeting wa Tanzania tulikuwa Marekani. Kwa kuna debate watu waliongelea wote.
Yeah. Right.
Ziko pale hizo video ziko mle ndani, unaweza kuzisikiliza.
Yeah. So please nenda kwenye YouTube ya kaka EBM hapo, alafu utapata that information. Okay, Mnyogera anasema siku yeye alifika saa 10 jioni, ndege ilikuwa inaondoka midnight na alisindikizwa na DCM imejaa. Nani mwingine hapa ameandika kwamba nani, mimi nilishinda hapo toka asubuhi. Huyo alikuwa ni Kemi. Kemi alishinda kuanzia asubuhi, siku anaondoka. Doni kwamba it will not happen. Yeah, it's not going to happen in the near future. Hiyo nani, hiyo dual citizenship.
Mimi nachukua hapa naenda kuchukua na ya Ulaya, kwa hiyo mimi na hasara gani?
Yeah. Actually mimi nilikuwa niko kwenye road ya kufuatilia kitu ambacho nipate ya Uingereza na nipate ya huku, ili na mimi nipate privilege ya kuishi Europe. Hey, but man, I don't know, I wish that would have been a possibility.
Yeah.
Okay, so okay, kaka EBM anasema yeye siku anaondoka alikuwa pale saa 11. Sasa nani alikusindikiza?
Ngoja kwa pesa kitu kimoja. Kuna tofauti watu wanaosafiri sasa
Yeah.
gani? Hoteli nzuri tayari zipo Dar es Salaam. Au kwa hiyo exposure ya kuwa kwenye hoteli nzuri Western 5 upo.
Right. Right. Yeah.
Mbili, vyakula vingi, kula sijui salad, kula pizza, kula burger, nini. Hivi sasa vyote tunakula. Wakati mimi na plan vitu havikuwepo.
Yeah.
Kulikuwa kuna years tu kipindi kile cha kununua burger.
Kwa hiyo ilibidi moja, ilibidi nitest mitambo. Nikaenda baga pale Steers, ile mlimani, karibu na mlimani pale nje pale. Nifungie. Nije kuja bwenini dom chuo. Kwa sababu nikiaibika je?
Ndio.
Hiyo kwa sababu utesti mitambo.
Kwa hiyo test mitambo ya kwenda kunywa baga kwanza.
Haya, unaenda kwenye ndege sasa, kuna mshikaji mmoja tunasafiri naye tunaenda hotel Stanford. Hatuja kupanda ndege wote.
Hebu subiri. Kaka, kumbe unaenda kufundisha Ivy League Stanford.
Nilikuwa kwa muda mfupi, lakini wiki moja wiki mbili afu nikahamia.
It doesn't matter, it doesn't matter hatari. Hebu naomba nisome comment moja kakaangu John, jirani yangu. What's up jirani? Jirani anasemaje? Kuna wengine walipelekwa kwa waganga, walipelekwa kwa waganga. Walipelekwa kwa waganga, walipelekwa na waganga. Siku wanaondoka, waende wakazindikwe namna hiyo. Actually kuna uwezekano mkubwa sana. Ehe. Kwa hiyo ukatesti mitambo.
Kwa hiyo unaona, kwa sababu unaingia kwenye ndege unasikilizia kwanza, unajifanya kama vile vitu vya kawaida. Kumbuka sio kwenye ile ndege yote ile pale. Kwa hiyo ile mikanda tu, mkanda wa ndege inabidi usikilizie kama unajifanya kama ni mtaalamu, yani kumbe hamna kitu. Unasikia watu wanafanya kama vile mambo ya kawaida, yuko busy busy. Unaona unafunga mkanda ule ule pale. Ule sio mkanda wa gari wa hivi, ni mkanda mwingine. Unasikilizia jamaa amekaa pale. Unasikilizia au tunajifanya juice, wanakuja kuagiza. Pa pa pa, wanataja zile si tomato juice. Mtu kunywa tomato juice.
Bwana, hebu usinikumbushe habari ya tomato juice. Naomba niache. Usinikumbushe habari ya tomato juice.
Katika zilizotajwa pale kukawa kuna apple juice, nasema apple juice. Kumbuka sijakutana na apple juice maishani kwangu. Kumbuka ni mwaka 2000.
Ndio.
Apple juice hapo kwanza, hapo ni tunda la kimapenzi Bongo kipindi hicho. Wewe tumetoka mbali, wewe acha tu wewe.
Yaani kwa hiyo kaka EBM, yaani kwa hiyo haukupita hata na banga, ilikuwa nauzauza pale, hujapita na banga.
Kuna gari. Unaona mtu anajua unampelekea msichana. Sasa wewe unalipeka wapi hapa? Sasa hivi ndio nakula hapo kama
Oh my God.
hapo juice sio. Kwa maana sasa kunywa apple juice kwenye ndege from Dar es Salaam kwenda Switzerland, afu ndio niende nije
Oh God. Father in heaven.
acha wewe. Yaani lakini obviously kwamba no matter what happened, unaona ili
Jamani subiri. Hapo ni tunda la kimapenzi. Kama una mpenzi wako unapendana naye, kama unataka kumuona, please usije ukaenda mikono mitupu, beba hapo, mpelekee tafadhali.
ya.
Tafadhali naomba.
Kwa hiyo unakuta mi ndege inakuwa tunajua speed ya ndege ni kali sana, lakini no ilikuwa ikimbii. Nifike Marekani wanitambue. Nimesafiri mrefu, ila lengo langu kubwa, yaani tangu naondoka nimeshaandika kwenye daftari nitafanya nini, yani kwamba nikifika kule lazima nihakikishe kwamba nabaki kule kwa nje kihalali. Sasa mimi najua nimekuja nimefika kwa mimi naondoka chuo, yani naondoka kwenye begi property, yani sina kiwanja,
Yaani wewe umeshaondoka.
sina baskeli, sina girlfriend, sijaacha mimba ya mtu, yani kwamba everything was my bag.
Sasa nguo zako ulizokuwa nazo vipi uligawa?
Ukija na mtumba uko mwenye mtumba mwenye kauona, sema we umetoa piga. Hii si nilituma Afrika. Nilipata Goodwill ende Afrika hii. Nilikuja nazo chache. Sitakuja na nguo mengi. Nitafuta wenyewe huku huku.
Oh my God, utani. Mimi nakumbuka naondoka, babangu aliniambia, hey, hujaacha mali.
Kwa hiyo
Ninachokupa ni education, enda. Yeah. Mimi ndo niliambiwa hivyo. Kwa mimi nilikuwa naondoka najua hamna kitu. Wewe nimeambiwa, wewe ulishajiambia kwamba hakuna kitu.
binafsi kwamba mimi sikuja kama nimeshajiandaa kwamba hii ni safari moja inaenda kuanzisha nyingine. Procedure ni ya kubaki kule ni hii hapa ya pili, ya tatu hapa. Kwa hiyo nilikuwa very strategic.
Ndio. Kuna swali lilikuja hapa. Samahani kabla sijasoma swali lako, kuna mtu alinichekesha, alisema kwamba sijui alikuwa ni nani. Anasema yeye ndege alikuwa anatoka saa 9, walimsindikiza saa 10 alfajiri kwenda airport. Sijui alikuwa ni nani.
Oh my God. Alafu kuna swali lilikuja. Kuna mtu aliuliza sasa ulikaa wapi? Ulikaa kwenye aisle, ulikaa kwenye dirisha, ulikaa wapi?
No, nilikuwa kwenye dirisha.
Ulikaa sehemu gani? Mama yangu we.
Mimi nikisafiri huwa napenda kwa dirisha. Ili sitaki kwa watu.
Oh. Ehe.
Kwa hiyo napenda kwa dirishani. Kwa hiyo nilifika pale niliomba unaona, I mean obviously niliomba wakati naomba dirishani sijui kama ni comfortable kiasi gani.
Ukapewa dirishani.
Obviously sasa hivi napenda dirishani, ila for the purpose ya dirishani ili nione nje.
Uone nje.
Hiyo ndio kwa purpose. Haikuwa kwamba bwana kule ni comfortable, sije kuingia kwenye ndege. Kwa hiyo ngoja dirishani kwanza. Nini kinachoendelea huko nje?
Kuna mtu anasema raha, huyo ni Fabi. Anasema raha ya ndege ni kukaa dirishani. Mimi nashukuru Mungu kwa sababu nikisafiri na mtoto always tunapewa dirishani. Sasa tatizo kujaga mama na mtoto wote wanaangalia dirishani. Mimi naangalia dirishani nikilala, niegemee yeye atoka dirishani ile a control kwa window kwamba akiwa anaangalia vitu vyake. Mimi naambia ona nje, hata kuangalia nje, hata kukaa kwenye tablet yake. Yeye shida yake ya control ile
Mwanga
mwanga, yani ili angalie vitu vyake. Yeye anabaki hapo.
bwana.
Sasa kwa hiyo ukakaa dirishani kwanza. Ulala.
Sidhani kama nilisinzia. Sababu ndege ilitoka saa 5 usiku. Asubuhi tumefika Amsterdam na tumefika Zurich. I don't think kama nilisinzia siku ile. No. Nilisinzia vipi mimi nataka nijue na kwenda. Kuna free movie.
Unaniumiza.
Usinzie vipi wewe?
Oh, ngoja kuna swali Mage anasema kuna swali la chooni. Mage swali la gani? Swali gani? Kuna swali la chooni sijaliona.
Kaka uliweza kwenda chooni? Sasa mimi ni kwamba safiri kwanza moja. Kuna ile sili vyakula vya Kiswahili Swahili vingi. Yaani kwamba kwanza kula unasafiri unaweza kula mapilau si tumbo liweze kunywa. Nilikuwa nasafiri kipindi hicho nilikuwa nakunywa soda, sasa hivi sinywi soda. Kwa na miaka 4 si. Kwa mfano unasafiri una juisi kwenye kopo au kama soda unakula kama ambazo ziko kwenye package westernized. Tumbo lizo. Unaenda kwenye ndege panda ya minyogo.
Kwa hiyo subiri. Kwa hiyo ndio ulikuwa unakunywa kabla hujaondoka. Kuna vitu vya kwenye.
Unafika kwenye ndege unaweza miogo inaweza tumbo kuweza kumkurugu kumbe ni miogo. Unakula dagaa unatapika. Unaona viko pale vimedondoka vinakuangalia. We.
Oh. Oh. Samahani, wanacheka vibaya, I'm sorry.
Yeah. Okay. Japo so obviously baada ya kusafiri sana umesha kwa mzoefu.
Umeshakwambia.
Ndio siku moja
Unajua ule mkanda, ngoja kama hujatupeleka mbali, ngoja kwa sababu hujaenda mbali, hiyo siku moja nitakukumbusha. Mkanda sasa.
mkaenda hapo wow, unakaa unazugazuga kama uko busy kwanza, kama unakifunga lazima kuma uangalie wafungaji wenzako. Unaweza ukifika pale unaweza kufunga kama gari hivi. Kumbe sio. Kwa inabidi uzuge uangalie kwamba yaani unaona kama vile mambo ya kawaida kwanza. Kumbe yani
Tuendelee na yeye siku moja.
obviously sasa hivi obviously umeshasafiri sana, nasafiri mara 5 kwa mwaka.
Yaani unalala tena sasa hivi ukiingia kwenye ndege unatafuta dawa za nani ulale.
Mimi sasa nikifika kwenye ndege hata nisipokuwa na dawa lazima mimi niwe na maski. Mimi hata way hata hapa ni kulala bila maski. Nikiweka tu maski maana ni muda wa kulala. Kwa mimi ndio maana sipandi Ethiopian Airways. Nishakutana wapu watu. Na huwa maski imeandikwa hapa do not disturb me. Wananiamsha lunch time. Who are you? Mtu akilala
Usiniamshe. Ukilala hakuamshi. Sasa mimi mimi mniamshe wakati wa chakula. Yaani kwanza mimi siamshwagi.
Wakati wa chakula vile vyakula vya kwenye ndege, wakianza tu kuanzia kule, hata kama ni kahawa, wanapita tu chai na nini, yani soda tunaanza naanza kuamka kwanza taratibu kwanza. Na sipendi kukosa chakula cha kwenye ndege. Yaani hawana haja ya kuniamsha. Kwanza naambia mtoto wangu kama chakula kikipita hakikisha umeniamsha. Na kama chako huli katika mida ambao waga simbembezaji kula ni chakula cha ndege. Hauli lete.
Yeah.
Hiyo nitakula.
Ngoja safari, the last trip ilikuwa ni Januari mwaka jana, ndio kwa
Before COVID.
tulistop tukaenda Madagascar, then Tanzania, then Kisumu, Kenya. Sasa kilichotokea ni kwamba tulikuwa tunasafiri na dereva mmoja ambaye tunafanya naye kazi. Tulikuwa tunaenda ndege moja tuende Boston kwanza, afu ndio tuunganishe twende Boston twende Ufaransa, afu Madagascar. Kufika pale wakatupa ndege. Unaona? Ndege ya kuondoka. Mimi nikapita Minneapolis, Minnesota. Ndege nilikuwa connect nayo imeshaondoka. Ndege nyingine.
Kwa hiyo sasa
The only other way ya kufaulisha kwenye ndege nyingine wakanipeleka sijui ndege gani. Kufika jamani, yani nimetoka terminal moja kwenda terminal nyingine, nafika pale ndo watu wanamalizia kuingia, jamaa kagoma nisiingie kwenye ndege.
Kwa nini?
Kwamba bwana umechelewa. Watu umechelewa. Wenyewe wameshaongea na jamaa kule, bwana mlete huyo mtu. Ikabidi nirudi tena kwenye terminal ya ndege yangu tena. Tayari hamna ndege nyingine yoyote kuondoka hiyo muda huo. Wakabidi wanipe hoteli.
Ah, wakalipia wao.
Wakasema
Ya.
ya mpaka kesho yake ndege inaondoka saa ngapi? Ilikuwa inaondoka jioni tena. Unaona? Obvious wakaja kunichukua. Nafika pale ndege na hiyo ndege nyingine extra baada ya kwenda sana nini kwenda moja kwa moja Madagascar, ikabidi nije kwanza Kenya. Kwa ndege kanileta Kenya, nikalala Kenya usiku ule pale, alafu asubuhi nikapanda ndege nyingine ndio kwenda Madagascar. Sababu hiyo procedure ya kuchelewa hiyo hapo, nafika pale airport ameshachelewesha. Nikatangaza jina langu, alafu wakaniupgrade wakanipa first class.
Wacha.
Bwana, mtu aliyekwambia kwamba wote mnafika, si ndege ikilipuka wote mnakufa, huyo mtu first class.
Eh bwana, hebu subiri kwanza. Unasema?
Kuna mtu
Hebu unafanya kuna mawazo hapo, unafanya unanibadilisha mawazo. Unaniambia?
kuna watu wanakwambia ndege ni sawa tu, economy first class ni sawa, wote mnafika sehemu moja, wote ndege ikianguka mnakufa. Bwana,
Mimi ndio nasemaga hivyo. Nasemaga wanao sana sana wanatangulia kutoka. Hebu niambie unasema?
kuna tofauti mchezaji wa Manchester United na ambao United Tanzania. Hizo ni timu mbili. Bwana, acha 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 kabisa. Hela. Bwana, kwanza unafika tu pale kwanza, welcome sir. Nafika pale nakaa pale kwenye
Hapo subiri, ndege hapo ndege gani kwanza?
ngoja hivi ilikuwa nani? Ilikuwa ni
Usiniambie
nadhani ngoja ilikuwa United KLM whatever hizi za Europe, hizi European whatever ambazo zinapata na Marekani.
hatari.
Bwana, kufika pale unafika pale, yaani unafika tu unakaa chini. Yaani kwamba huko nyuma sasa menu mpaka sijui mmeshakaa, mmeshapigwa na joto.
Ni imeshaletwa.
Walinipa menu, ile menu kwanza kuchagua menu mpaka ya kesho yake asubuhi. Hiyo ilikuwa ni mchana, yaani una lunch, dinner, breakfast. Unachagua kabisa, yani from, yani nimesit pale. Kiti chako pale unapewa kitambaa kama uko mezani, yani uko hotelini.
Eh?
Unalala kitanda, unalala. Alafu kitanda kile pale sikusinzia kamwe.
Eh?
Yaani mpaka nadondoka Ulaya, tunaona sikusinzia kamwe. Screen bomba la
Na una kitanda, yani una kitanda unalala kabisa hivi.
una kabisa. Screen bomba la screen hili hapo, kasema man. Chakula sa majina ya chakula sikuyaelewa. Chakula tunapewa kule, tunapewa third class.
Kumbe sio.
Bwana unapewa menu. Nilichagua menu kule nilikuwa nauza. Kwa sababu obviously kuna menu, kuna chicken.
Subiri kwanza, subiri kwanza, ngoja subiri kwanza. Yaani umesema third class kama vile unajua kama unakuja treni, wakati mamangu alikuwa ni mtu wa Tabora, kwa tulikuwa tunaenda sana Tabora, tunatoka Dodoma kwenda Tabora, ama tunatoka Dodoma kwenda Mwanza kumwona mama mkubwa hivi au Kigoma. Kwa hiyo ananiambia tulikuwa tunapanda first class. Kwa hiyo ananiambia ni first class. Unajua first class ni mtu familia yake, second class, third class mmekaa kwa hiyo yaani unamaanisha third class kama ile.
Yes.
Kwa hiyo kule economy
Third class.
Mage, naomba upgrade.
Bwana acha. Siku ile mimi yale mawazo kwamba wote tunafika hamna noma.
Acha, acha.
Balaa.
Service
Kwanza wanavyokuita Mr. Mark. Mimi sijawahi kuitwa Mr. Shemo, nilikuwa napenda kule kwenye. Mimi napendaga economy. Naonaga kwamba tunafika wote pamoja.
sawa.
Mage, usicheke. Mage usicheke. Unaenda Tanzania, pandisha daraja. Na unaenda na watoto. Pandisha daraja. Hujawahi kutaja jina lako hata siku moja.
Acha.
Ehe.
Kuna tofauti kubwa sana. Yaani baada ya ile experience kama yaani unavyoingia mle, alafu pale wenyewe hawajui kama uko upgrade, hawajui nini, wanajua umelipa.
They don't know wewe uko first class, ndio.
Hiyo mimi hata kuchelewa nikafurahia kuchelewa ile mateso yote. Okay, kama ndio mateso namna hii hapa, I'm okay with that.
Hatari.
Unaona?
Kwa sasa pale ukapigwa menu nini? Kuna ndege moja actually I think ni Emirates. Emirates niliona wao wako na bafu. Wao wako na bafu pia.
Choo chao ni tofauti. Sio kaka stadium wewe acha.
Wewe.
Choo cha ile ndege ni kikubwa kuliko choo cha nyumbani kwangu mimi.
Acha mambo yako.
Acha. Bwana,
Bwana unajua kuna yani unajua ngoja nikwambie, yani unajua yani ninavyokuambia hapa, yani umeshanibadilisha mawazo.
nikiwa na hela sioni sababu ya kupanda third class. Hakuna sababu.
Yani umeshanibadilisha mawazo. Umeshanibadilisha mawazo. Eli mtoto wangu abaki kwa aende kwa babake. Ile tiketi yake mimi ni upgrade niende first class basi kama ndio hivyo. Hata cha kujaribia tu.
Yaani
Hata nikuulize, hebu ngoja. Turbulence vipi? Kule unaisikia kule mbele.
usikie vipi?
Kwa hiyo kumbe turbulence ni sisi wa kule nyuma tu.
Utasikia
Kama ni turbulence ni ile ndege inavyo.
wewe uko liduda ile pale kama ni kitanda, ni kitanda sio unasinzia kama unasinzia kwa kitanda. Maski unaweza kupata kusinzia zile ni tofauti. Kila kitu ni tofauti, kila kitu ni tofauti. Walinipa chakula ni chakula nilichokiagiza obviously chicken, lakini kuna side pembeni ile pale nilichagua. Sijui kula ni kitu gani. Mimi huwa ni sasa kuonekana mshamba, ikabidi nile, lakini sijui kwa ni kibichi, sijui kwa kimepikwa, I didn't know. Ilibidi nile kwa sababu kuonekana mshamba, niko first class. Nikachagua chakula wakaniletea. Ile sikusinzia, nilikula chakula vizuri kama nyoka sijui.
Hata kwenda choo.
We achi jamani. Tumetoka mbali.
Kwa unasema uko hujui kama kimepikwa.
Kumbuka kwa sababu ilikuwa ni side pembeni. Sijui kama ilikuwa ni kibichi, sijui kama kwa sababu sio kama shrimp, sio kitu gani, lakini ni chakula sielewi, lakini nasema anyway, chakula kula. Kitako nikaita mimi ndio mlango wa kwanza kupanda first class. Kwa kula lazima nile. Obviously lazima nibakize.
Bwana jamani, hebu subirini. Naomba please tuache haya mambo ya kwanza kusema. Unajua kuna meeting moja nilikuwa nimepewa actually. Nafikiria ni kama niende au nisiende, iko Afrika. Nimeambiwa niende afu nakatiwa business class. I mean sorry, first class. No, actually business, sorry. Business class, not first class. Nikaambiwa nitakatiwa business class. Akasema tuongeza tu like a couple thousand. Hey, mimi nikapenda Mungu wangu. Hiyo hela si mnipe tu mimi nitatumia tu ticket ya kwenda. Akasema no no no, tunataka usafiri comfortably. Yani hiyo this was just juzi. No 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 no. Mimi siwezi kutupa pesa. Tutafika. Akaniambia no. Itakuwa tu sawa, yani kwamba yani it's okay, yani utasafiri kwa very comfortably. Bwana sasa yani na ni kweli yani nilikuwa nafikia kama niende nisiende, maana naona mbali. Maana last time nimekuja Tanzania niliumwa mgongo, nilirudi hapa nililazwa, yani sio nililazwa, nililala nyumbani wiki mbili, niliumwa sikuenda kazini. Ile si ilikuwa ni Airbus. Ile hata ningepata hata Boeing na iamini. Niliumwa mpaka leo naumwa mgongo.
Unajua kwa nini timu za Afrika zikienda kombe la dunia zinafungwa? Wanapanda economy. Timu ya Ghana yule nani Muntari na nani yule Kevin Bot, nani Kevin Prince walijiuzuru kucheza timu kwa sababu walipandishwa first, wale viongozi wa serikali wa timu na wanasiasa walikaa class, alafu wachezaji wote wakakaa third class, wakakaa wakaenda Miami, wakaenda Brazil. Wakama tumefika kwa tumejichokea, sababu wachezaji wenyewe wanapandaga wa first class, wana private zao. Tumeamua kwenda pale, baada ya kupanda first class au economy, I mean business, wametupandisha economy wachezaji wote. Alafu tunafika kwa kucheza na Brazil, unategemea nini? Utapigwa tu. That is the problem.
Oh my God.
Unaona mfano huyu nani mchezaji gani, tuchukue mfano mchezaji wa basket huyu nani Damian Lillard whatever yule wa Portland nani Trailblazer, wakati kwenye ile anaenda Atlanta kwenye kucheza ile nani All Stars game Atlanta, alienda na private jet, anacheza match, anamaliza, private jet anamsubiria hapo, anabeba, anamrudisha kule. Sio kwamba private ndege zingine watu wanataka comfortable, anafika nyumbani, anavua nguo, anaingia na mazoezi, anaendelea maisha mengine. Sio unaweza kumeza Panadol, unaweza kumeza vidonge vya minyoo, kisha mkula vyakula ya ajabu, vidonge vya kuumia vya nani vya kumtoa maumivu vya
Baba wa Israeli. Jamani, please, hebu short break kwanza tangazo. Naomba mumfollow kaka EBM Signature. Ukisha mfollow, naomba uende kwenye YouTube account yake. Umesikia? Ana Kiingereza na ana Kiswahili. Umeelewa? Na wewe ufike kama hujawahi kufika huko au hujawahi kufika nchi yoyote, hata kama ni South Africa, upate na wewe hizi experience, uje utuhadisie, sio tu kila siku yeye ndio anatuhadisia.
yeah.
Umeelewa? Alafu wakati unafanya hivyo, nenda kwenye profile yangu please, gonga subscribe, gonga, kuna ka link nimekaweka, nataka ku grow my YouTube channel. Umeelewa? Yaani imagine nimeanza YouTube kuanzia miaka 12 iliyopita, kuanzia 2006. Hii miaka mingapi? Yeah, 10 na ngapi? Sijui 2006 miaka 10 na ngapi? I don't know.
Haya,
Mpaka leo na subscribe 53. Nendeni mka subscribe pale, weka notification. Nitakuwa nakuja yani live nyingi tutakuwa tunafanya kule, au sio kakao?
yeah.
Tutakuwa tunafanya kazi, tutakuwa tunafanya live kule. Kwa hiyo basi ni follow basi please.
Yeah. Kwa hiyo bwana, kuna tofauti.
Kwa hiyo ndio maana Waafrika wanafungwa. Jamani,
Yeah, gani zile turbulence kama yaani uko kwenye mabonde pu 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 pu.
ni kweli.
Wakati kila
Yaani kwa hiyo umenishangaza.
Ronaldo
Kumbe kule turbulence huisikii kabisa yani.
usikie nini? Captain unamsikia yuko jirani yako.
Jamani.
Umekaa umetulia.
Acha bwana. Kwa hiyo sasa jamani, timu kama kuna wawakilishi huko wa Simba, wa Yanga, please. Tunafungwa timu zetu za Afrika. Tunafungwa jamani, tukienda nchi za nje, Tunisia, sio tukienda wapi, sijui Kenya huko.
Wewe niambie, umekaa kwenye kale kiti kana namna hii, umekaa leg room iko namna hii hapa masaa 28, alafu ukacheza mechi against,
Upgrade. Umebanwa.
wewe utawezaje masaa 28 alafu unacheza against German? Haya,
Alafu kakiti kenyewe kakirudi, ukikwambia urudishe nyuma, umekaa hapa karudi tu nyuma hapa hivi. Nakwambia hivi, mimi mpaka leo, I kid you not, ninauma, nina kiuno. Yaani maumivu ya kiuno huwaga yanahama, yanakuja hivi kwenye side of the thigh mpaka kwenye mguu, hayajaondoka mpaka leo kwa sababu ile economy ya Airbus. Economy ya Airbus. Sasa na mimi ni mfanyakazi tu wa kawaida ambaye nakaa kwenye kompyuta siku nzima. Haya, mchezaji wa viungo.
Ukija kuangalia hii nini nini Emirates wameanzisha na kulisha ugali watu. Yaani huko economy kula ugali. Ugali kwenye economy unategemea nini jamani? Kacho kije kako hivi.
Hebu subiri. Nani alisha ugali watu?
Nani Emirates wameanzisha kupika ugali, wanakupa ugali kwenye ndege. Nadhani mimi niko kwenye ndege ya ugali. Unaleta matatizo mengine tu ambayo hayana maana.
Lakini unajua nahisi inawezekana kwamba wakawa wanafanya ugali kutokana na kwamba unajua West Africa sijui kama umeshaonaga kwenye ndege unakuta mtu anabeba ugali wake, au inawezekana kwa sababu hiyo.
Kwa sababu ndege nyingi wanaenda China, wanaenda sijui wapi, kwa sababu Waafrika ni wengi. Lakini no matter mimi huwezi kunisha leo ugali alafu niko kwenye economy
Ukatapika bahati mbaya, ukacheua bahati mbaya tu. Dagaa wote wana
ugali dagaa. Asema utapika ugali dagaa. Alafu wale wenye vichwa bado wa Kigoma. Dagaa ukimtapika kile kichwa cha dagaa, macho yake yanaendelea kukuangalia hivi, boom, anakuangalia. Wewe acha maisha.
Yaani kaka EBM wote ni yaani kwanza ni kitu cha kwanza, asante sana kwa kutupa experience kwa mtu ambao ulikuwa na mentality ambayo bado mimi ninayo kwamba naona first class is too expensive kidogo, yaani umenibadilisha mentality yangu. Nijitahidi hata nijigonge to business class at least. Ila kuna jambo moja nilikuwa nataka tuzungumzie, na sidhani kama huwa linanikumba mimi mwenyewe. I don't know why nikifikaga, sijui ni ile hewa kwenye ndege, nikishaingia kwenye ndege tu nasikia tumbo linajaa gesi. Ni nini?
Yaani kwa hiyo siwezaji kulala, nashindwa kulala kabisa kwa sababu na wasiwasi. Unaweza ukalala afu bahati mbaya tu, unajua mtu ukilala hujui kinachotokea.
Hiyo ni wakati unaenda Afrika, wakati unarudi kutoka Afrika unarudi.
Yaani vyote vyote, yaani mimi nikishaingia tu kwenye ndege, kitu cha kwanza tumbo langu linakuwa kama naogopa, yaani unaenda na jampo jampo kidogo, alafu yaani sijui ni uoga wa kuwa na watu hivi ni nini hiyo.
Yeah. Mimi ni tofauti. I'm more comfortable kwenye usafiri wa ndege kuliko usafiri wote ule pale.
Eh.
Siamini meli.
Ah, ah, no, kaka EBM, sio hiyo, sio uoga.
No.
Yaani namaanisha kwamba gesi linajaa tumboni.
Mimi niko comfortable kwa sababu gani? Najua hata mtu upige ndumba namna gani, huwezi kupiga ndumba kaingia kwenye Airbus.
Eh.
Ule utaishia kwenye huko kwa Afrika kweli, hautagonga kwenye ile dude la mzungu lile. Mimi nikishaingia mle ndani najua hamna kinachotokea, yani kwamba naamini captain amekula vizuri, alipewa usingizi mzuri, amesoma school, huyo hana matatizo, hana stress, ana mshahara mzuri, ananiendesha mimi kazi yangu chill, comfortable.
Eh. Uh-huh. Uh-huh. Eh. Eh. Eh.
Kwa mimi lolote pale na huwa kuondoa moja tatizo, naangalia nakula nini kabla sija kwenye ndege.
Eh.
Yeah,
Hii mimi mpaka silali, mimi mpaka sili. Yaani gesi tu linajaa tumbo, tumbo tu linajaa gesi, ninakuwa niko very uncomfortable. Maana nina wasiwasi, unajua kuna watu wengine wakilala ndio, you understand what I'm saying? Wanaachia tu vitu.
yeah.
Mimi siwezi na kuaga, yani sijui ni hewa ile. Jamani, kuna mtu mwingine kwenye comment hapa ana experience hicho kitu.
Anasema
Mimi huwa kichwa kinaniuma. Naomba nisomee kakangu. Mimi si kwa nini aonekane vizuri kwangu.
mimi kichwa kinaniuma especially tukiwa tunakaribia kuland. Ya kushuka huwa ni kuna air pressure ambayo
Mm. Mm.
inasababisha masikio. Suluhisho, tafuna jojo. Ndio maana mimi kwenye begi langu pia lazima kuwe kuna jojo.
Ah. Au masikio.
Yeah. Wasman kuvaa jojo zinasaidia kwa kiasi kikubwa mno.
Au masikio na. Mm.
Lakini vile vile mimi hata kichwa kiwa kinaniuma kabla sijapanda ndege.
Haya.
Nikishinga mle ndege kinaondoka chenyewe.
Eh.
I'm okay with that. Ila unipandisha kwenye mabasi sio yule gani.
Naona? Mm. Eh. Hapo naona Jessica anasemaje?
Yeah.
Jessica naye anasema anapata gesi. Yaani ni yeye unaogopa yani. Gesi, tumbo linakuwa linajaa gesi kweli. Yaani I'm very uncomfortable. I don't know. Mimi siku hizi nabebaga Tums. Ngoja nani, kuna nani nyingine? Hebu nataka nigusie kwanza my brother. Sasa umeshuka mtoni hivi escalators. Mimi nakumbuka mara ya kwanza niendaga vacation London, ilikuwa 98, babangu alikuwa amenizawadia tu niende nikatembee. Mwanangu, nilikuwa sijawahi kuziona escalators. Escalators, unajua escalator ni zile ngazi za umeme kwa watu ambao si mnaita kwa lugha nyingine nini?
Yeah.
Yaani niliganda masaa 6. Sijui, yani nilizunguka pale nazunguka, sijui hata siwazi kama nipande lift, nazunguka, yani maana yake 6 hours imagine. Nataka kwenda juu nashindwa. Escalator zile. Experience ilikuwa vipi na escalators? Au sometimes hata zile escalator ambazo ziko flat.
Yeah.
Unasimama tu.
Mimi kwa sababu unani nilikuja kuzitumia baada ya muda, kwa sababu sehemu iliyokuwepo majengo mengi yalikuwa hayana zile pale, kwa sababu chini kuna nyingi sana.
Ah, aha. Eh.
Kwa hiyo I mean obviously nilikuwa nimeshakuwa kidogo mzoefu kuja kukutana, kwa hiyo ile kunisumbua sana
Eh. Eh.
lakini obviously huwa wakati nafanya mara ya kwanza lazima niende kwa step, kwa sababu obviously yeah, obviously yeah, kwa inabidi uende kwa step, usio kabidhingita kwanza.
Eh. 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 Kwa hiyo yani ile unaangalia kwanza, alafu sasa challenge inakuja, unataka kupanda zile escalators huku umebeba mzigo mwanangu. Yani it is very, alafu sasa hapo kwanza unaanza tu kupanda, wakati inaenda unachanganyikiwa pale na shukaji. Lakini ukiviangalia vitoto vya Kimarekani, yani unakuta kitoto kina miaka 2 tu kina yani tena akitaka ukishike mkono kina, au cha Uingereza huko ambao watu ambao hata kwa nchi yote ambao wamezoea hiyo, yani vile vinaingia.
Yeah.
Mimi huwaga napenda kukaa nikiwa airport hivi, especially international hivi, nakaga napenda kuangalia kama ni watu ambao ndio wana ndio wame labda arrive vile, unajua. Kwa kama nilikuwa najua na muda mrefu wa kusubiri pale, nazunguka zunguka, napenda kwenda kwenye international arrivals niangalie vinavyoendelea. Bwana, kuna vituko mle.
Yani you enjoy, yani unaangalia, mimi unakuwa unakumbuka na wewe first time yako ilikuwa vipi.
Yeah.
Sasa hapo ndio unajua umeangalia America. Nakumbuka mimi, for me my experience was wakati nakuja Marekani, mi nilikuwa nafikiria naenda Marekani ile ambayo nilikuwa naona kwenye 227, kwenye On Our Own, kwenye Fresh Prince of Bel-Air, umeelewa, kwenye nyumba za Tupac, za Biggie, umeelewa, yani majengo majengo. Nashangaa kwanza nimeshukia Tennessee. Nika okay.
Uh-oh.
Alafu Tennessee, Memphis. Memphis, alafu nikaambiwa nikapelekwa kwenye kandege kadogo kama vile sijui hata vikubwa kidogo vile vinavyoenda Zanzibar.
No.
Nikaambiwa okay.
Mwambie jamaa kule mwisho naomba karanga na kupa karanga.
Anakupa karanga. Hey, acha ndio ni experience hiyo. Bwana, wakati tumeenda Zanzibar, I was like, oh my God, tutafika kweli. Kinaendaenda hivi. Mwanangu sasa nikapaa kwenye kandege hii, Amerika kuna ndege ndogo namna hii. Mwanangu tumetua giza tupu, Montgomery Alabama huko.
Yeah.
Hey, nikasema nataka kurudi nyumbani. Nikasema nataka kurudi nyumbani. Kesho yake sasa napelekwa sasa, nikapanda taxi, nakumbuka nilipanda taxi kwa kama dola 60. Nimeendesha like about, I don't remember exactly how long it was. Mimi niko busy naangalia, mbona sioni? Mimi nilijua nakuja New York, what's going on? Nimefika kesho yake nampigia babangu, naambia no, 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 no. Nataka kurudi nyumbani. Babangu akaniambia basi umeshakuja. Nikamwambia no, hapako kama New York, hakuna majengo marefu. Nimekuja kuona majengo marefu, nimekuja kwenda Minneapolis. Ndio nakuja kuona majengo marefu. Sasa wewe expectation yako ilikuwa vipi yani?
Yeah. Mimi kidogo kwa tofauti kwa sababu obviously nilipofika kwa mara ya kwanza nilishuka LA. Nikaenda San Francisco.
Wewe ndio ulikuja Ulaya.
But after one
Tena San Francisco.
nikaenda West Virginia. That was a big change. Amba
Kwenye ile milima.
95% ni wazungu ambao wengi ni maskini.
Rednecks sijui.
Alafu obviously the other races ndio hizo hapo. Kwa mfano Mtanzania mwingine kwa anajua yuko mji mwingine labda drive nusu saa ndio unakutana mwingine.
Rednecks, yeah.
Yaani mka county kama mnajua na wangapi kama watatu.
Yaani West Virginia kuna Watanzania kwenye ile milima.
Unahesabu.
Kwenye ile milima.
Unaweza.
We.
Yeah.
But it's a but I like kwamba it's green, it's beautiful. Lakini kule kuishi mwanangu kule kama unaenda labda kama malengo yako ni kwenda kuchimba nini naitwa ile coal.
Oh, yeah.
Yeah.
Advantage ya kule ilikuwa superstar.
Kama oh my God.
Kwa sababu
Yaani how?
event watu 400 alafu mweusi ni peke yako. Sasa mimi si superstar. Attention ni kwangu.
Yaani wewe ndo, yaani kwa the black guy nini?
Same event nyingi ukiibuka unaibuka ndo mtu mweusi peke yako. Wapo weusi wachache lakini wapo ni wachache sana. Kwa event nyingi unajikuta mweusi zote mko mmoja wawili, kwa unang'ara. Sasa kwani mfano umeenda Kibondo alafu ameibuka mzungu. Sio mtu anamshangaa mzungu mzungu, kila mtu anataka date na nini.
Kweli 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 wewe.
The same way.
Ehe.
Mimi kabidhaa superstar.
Uka acha. Yaani kwa hiyo sasa kila mtu hivi wanaenda race namna hii.
Yeah, kwa sababu ukifika pale ukiongea ukija kukutana mtu kutoka Afrika labda.
Tena kutoka Afrika ndio usiongee kabisa. Na ile fro
Sasa hapo nilikata nywele hiyo asininyime visa wakati nakuja mara ya kwanza.
kwa fro ka hauna tena.
Ngoja mpaka nitoka kwenye gazeti.
He?
Sio hii gazeti mwaka hii gazeti mwezi wa 4 nienda West Virginia.
Ulitoka kwa
Familia nenda kutembelea, alikuwa ni gazeti bado wanalo. Kwa akanipatia. Si unaona?
wacha. Hebu tokee vizuri tuiangalie. Mbona sasa ulikuwa unasema ulikuwa handsome, mbona ulikuwa handsome balaa?
Hapo hapo ndio unaona hapa tunago na balozi.
Wacha bwana, unagwa na balozi wapi?
Na ni balozi Tanzania Marekani. Hapa wanakuambia Tanzania ni professor inspires his students. Professor mwenyewe ndio mimi, nimetoka kula miogo huko Dar es Salaam.
Hebu ngoja kwanza. Kwa hiyo sasa hebu subiri kwanza. Kwa hiyo sasa wewe umeshakuwa superstar, hasa washikaji huku Bongo inakuwaje yani? Unawapa hizo story au how yani? Facebook inakuwaje?
Sasa ilikuwa si yani Kwenye social media nilikuwa nimeweza kuwapa tu information za opportunities.
Don.
Sikuwa unajua kwamba YouTube ndio sasa naongea mambo namna hii hapa Instagram. Kwa mimi kipindi kile ilikuwa opportunities. Nilikuwa sina kama story time kama hivi scholarship. Kwa mimi nilikuwa nikiandika bwana kuna scholarship hii bla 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 vitu vya namna hiyo. Oh.
Don anasemaje? Anasema uko umevaa tai yako katika zile moja kati ya zile 400. Hata subiri, hivi tai zako ulienda nazo ilikuwaje?
Nilikuja na kama ngapi? At least kama 100 hivi. Changamoto unaona hapo ukivaa tai kila mtu what's so special today? Tofauti na Marekani na Uingereza ni British culture, you still can wear tie. Kwa nilikuwa nikivaa tai kuna interview, kuna tukio gani? Kwa
Mungu Baba, Mungu wangu Baba.
nadhani kwamba naweza mfano kama mara mwisho nimevaa tai mwaka 2010 na ngapi? Naweza kavaa tai labda mara moja in 2 years maybe. Una
Don amesema, umesikia Don amesema havai tena tai sana. Sasa kwa nini umebadilisha?
sasa hivi sivai. Ninazo tai lakini sizivai. Kwa mfano
Kwa nini?
ukivaa mtu anakuuliza kuna tukio gani? Are you going for the day? Going for the yeah.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Kwa mfano
Yaani kaka ibie bwana, ibie bwana, ibie bwana kiboko.
kwa mpaka leo hii tulivaa tai mara moja ofisini kwa sababu tulikuwa tuna event kwamba tunasema kwamba tuvae kama kiofisi hiyo siku, kwa sababu sio tunavaa kawaida. Kwa hiyo tunasema tu dress up kama tai, suti, nini, tuvaa basi. Hata nikienda kwenye nifanyaga interview moja, navaa tu shati lakini sivai tai, sina haja ya kuvaa.
Akina leo unajua kunifurahisha. Hebu kwanza ngoja niangalie.
Kuna interview na neno nilivaa kidogo, lakini yeah. Na Bongo bado kuna hiyo issue ya kuvaa tai, bado issue kwamba kuvaa sio kitambaa. Siku moja nimea nasafiri na nguo zangu za kawaida hivi na hivi. Sema jamaa fulani
Na malapa yako au hujavaa malapa yako?
nilivaa sandals.
Ah, okay.
Sasa nani sasa jamaa bwana, kuna event fulani, kuna chuo kile cha usafirishaji sio cha nini, kuna event fulani bwana njoo. Nikasema okay, nitaikumbuka pale presenters wote wamepiga nini masuti makali, tai, oh, kama unaona amevaa nguo dress. Mimi pale unajua huyu jamaa ni mzushi kama mwanafunzi mwenzetu na kibegi changu, nikakaa zangu begi langu pale.
Samani, yani samani, ngoja wakati wanaendelea kuongea, ngoja nimwombe mtoto wangu aliletee chaja, maana simu yangu inataka kufa. Baki endelea kuongea, endelea kuongea.
Kwa wakati nasubiria sasa nani rotate.
Sorry, sorry, sorry. No, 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 nilikuwa naomba dogo aniletee chaja. Maana naona ameniambia hapa nimewekeza sijui ngapi.
Okay.
Ehe.
Ya kwa hiyo wakati nimekaa pale high table, kwa unasikilizia kila macho ya watu, huyu jamaa vipi? Mbona kama amekosea njia? Pakwenda kukaa pale. Sikilizia zangu. Baadaye nini naongea? Kumbe mshikaji ana vitu vya maana eh. Unaona? Kwamba nitatizo kwamba kuna ile jinsi ya kumuona mtu na kumchukulia kwanza. Unaona? Kwa kuna hizo changamoto ambazo watu huwa zinawakosti sana.
Yaani kwa sababu tu ya mavazi. Ah, samani, Doni Kamba au Mage kama uko, naomba mumshtue Made bwana. Maana ananizingua, ananiambia sasa hivi tena ndo namtumia message kwa sababu na shida ya nani, na shida ya charger. Yaani mtu wangu wa miaka 11 ananiambia eti kwamba sijamtafuta muda wote, namtafuta sasa hivi kwa sababu na shida. Don, hebu mcheki kidogo bwana, mwambie alete charger bwana. Mbona aache mambo yake? Mwambie niko third floor. Yaani watoto, hivi vitoto vya siku hizi bwana. Ni kweli sijamcheki muda wote.
Yeah.
Yaani kaka yangu kwanza, yaani umenifurahisha sana. Sasa one of the things ambazo wewe umeniinspire sana zile your humble beginnings, umeona? Your humble beginnings and your zeal kutaka kusaidia watu wengine and knowing kabisa kwamba hakuna kitu, like you're not really getting anything, you're not gaining, yani sio kwamba yani unafanya hivyo bila you expecting anything. How do we, yani how do we impact wenzetu na wao kuwa hivyo yani? Like kwa sababu yani, If unajua watu wengi, kila mtu, sio tu ambao wako huku, hata watu ambao wako nyumbani, they have something to give, they have something to share, they have something to teach. Umeelewa?
Yeah.
How can you encourage? Umeelewa? Kuna mtu anaweza kaa ni mtaalamu wa kuuza, anauza nyanya kinoma yani, but ajui kwamba ile maybe ana style yake ya kuuza ambayo inaweza ikafanya mtu mwingine akaenda akajifunza kuuza kama vile yani anakuwa na sales sijui strategy niseme, ambazo anaweza akazi transform, akazi transfer kwa mtu mwingine, na huyo mtu mwingine akawa na yeye a very good sales person. How can we make our people wakaanza kushare whatever it is that they have? Unajua?
Kila kitabu nachokiandika huwa naanza na quotation moja ambayo huwa nimeiandaa, ambayo naiandaa inasema kwamba you don't need to be Steve Jobs or Oprah Winfrey to inspire people. You inspire others in so many ways because you are God's masterpiece.
Yeah. Yes.
Huhitaji kuwa maarufu mwenye hela kama Steve Jobs au Oprah ili uweze kuwa inspire watu wengineo. Wewe kama wewe, you are unique, you are masterpiece. Kwa hiyo you have a story to tell. Kama umepata F ya hesabu, you can write a book kuelezea kwa nini ulipataje F, what made you get F.
Exactly.
Ile ni lesson. Tatizo watu wengi tunataka lesson kuwa successful, kwamba Diamond amekuwa mwanamuziki mzuri, amekuwa maarufu, lakini kuna watu wengine wametoa nyimbo kama 10, 20 hazikutoka.
Successful.
Waandike kwa nini hawajatoka?
Right. Right.
Hicho kitu cha kwanza. Kwa ukijiamini kwanza wewe kama wewe, despite of your age, despite of whether you failed something or you succeeded in something, you have a certain way responsibility kushare kile kitu. Unaona kitu cha kwanza lazima tujue kwanza hicho kitu cha mle pale.
Right. Right.
Kitu cha pili, sehemu wa Biblia, lakini unasema kwa Kiswahili ni kwamba fanya yale mambo wewe mwenyewe unataka kufanyiwa. Usifanye mambo hayo yaani kwamba wewe unatarajia ufanyiwe kitu kizuri hiki hapa, lakini wewe una in return una.
Yes.
Kwa hiyo wewe kama unataka mtu akusaidie, kama unatamani ujue kitu fulani, kumbuka na wewe mwenyewe una skills fulani you can offer to others. Kwa hiyo moyo wa kutoa baadhi ya vitu not expecting a direct return ya hela, kwa sababu mtu anasema kwamba mimi siwezi kuandika kitabu kwa sababu how much can I get it?
Right.
Unaona,
Right.
unakuta mtu wewe ni Tanzania 1 ulipata A 10, zinakusaidia nini kama hujawahi kwenda kwa wanafunzi katika shule hizo huko ndata Kosovo, huko kwenda kwa Kyela kuambia watu waje kule mtu alipata A ya mathematics? Kwa nini usiende kule kuongea na wanafunzi? Ongea hadi basi na kutumia kupe nauli, kaongea na wanafunzi, umepataje A zote? What is it? Me Tanzania 1, so what? Is it stupid? If you cannot transform that one to help the community, is nothing.
Right. Right.
Kwa kitu kingine tuangalie kwamba impact ya tunayoifanya inabidi kwanza isiwe na direct return ya hela. Hela itakuja, yes itakuja.
Yes. Yeah.
Ila kama unasubiria mpaka upate return ya hela, vitu vingi sana utakuja kuvifanya.
Na unajua to add to that point, unakuta watu wengi ambao especially mamilionea, ambao naongea mamilionea wa huku, ukija kuangalia stories zao, their success stories, of course they have, inakuwa na a lot of failures.
Unaona?
Lakini one of the biggest thing ambayo atakwambia is that in order for you to really, yani ukitaka kutengeneza pesa ama ukataka ku like you wanna, yani unataka kuwa successful, number one thing, whatever unachofanya isiwe for the goal, the goal iwe kwamba wewe unataka kutengeneza pesa. Do it kwa sababu una solve a problem, do it because it is a solution, na pesa lazima itakufuata. So yani hata wewe mtu ambaye unauza vitunguu, umeelewa?
Exactly.
Usiuze vitunguu kwa sababu unatengeneza pesa.
Unauza vitunguu kwa sababu kuna watu wanavihitaji kwa ajili ya kupika, umeelewa?
Kwa sababu hicho nikisema ni kitu sahihi, kwa sababu ndio maana mtu mwingine anasema bwana, EBM unafanya YouTube kwa sababu unalipa hela. Mimi nimefanya blogging before hazijakuwa monetized.
Right.
Kwa mfano hichi kitabu nakupa tu mfano, naandika kitabu page 498 alafu nakupa for free. Kwa hiyo it's not about money all the time. Unaona?
Right.
Kwa hiyo yes, hela itakuja baadaye, lakini nasisitiza kwamba ni aje, kuna vitu lazima uangalie. What can you be able to do? Mtu anakwambia bwana, mimi nikishinda hivi nikishinda mfano kama dola milioni 5, nitaenda kujenga shule kijijini kwetu, nitafanya hiki na hiki na hiki. Umefanya nini kwa mshahara wako shilingi 500,000? Kuna vitu vinginevyo huja havihitaji hela.
Nikiwa kama mtumishi wa Mungu, naomba ni quote mstari katika Biblia.
Yeah.
Unasema moja, ukiwa mwaminifu na kitu kidogo, Mungu anakuamini kwamba utakuwa mwaminifu na vitu vikubwa. Umeelewa? Wewe sasa hivi ukasema, yani Mungu, naomba unipe hata milioni 10 tu ya Kitanzania, nitasaidia watu. Wakati una hata una shilingi 50,000 hiyo uweze hata kutoa 500. Umeelewa? Kwa hiyo hivi vitu ni uaminifu pia.
Na exactly.
Umeelewa? Anza kidogo kidogo, huwezi kufikiria kwamba nataka kwenda kufanya big impact. What small impact unafanya sasa hivi? Ndogo tu ambao wewe unaweza yani unaweza ukaona like it's nothing, lakini whatever it is that you're doing that you're good at. Unajua kutengeneza chapati, tengeneza chapati zako sasa kwenye YouTube, mtu mwingine ajifunze. Unajua unafyeka majani, kuna watu wengine ni good landscapers. Unajua you wanna have a big company, unataka kwenda kupata kazi kwenye ubalozi wa Marekani kuwakatia majani. Umekata majani wapi jirani? You just thinking, oh, I'm good at this, but you wanna go, unataka go big wakati hujaanza small. Kwa hiyo anachosema my brother hapo is very true kwamba anza kidogo kidogo. Umeelewa? Don't expect watu wengi, unajua ni very few people ambao unaweza kukuta ameanza small alafu boom. Those are very few cases.
Yeah.
Lakini for the majority of cases is you, what are you doing now?
Na uko sekondari, ujaenda sekondari, do something not with expect money.
As little as, yeah,
Go volunteer. Ask bwana, wewe sasa hivi mimi nasoma, mfano nimesoma web design, nimesoma ma graphic.
jitolee.
Bwana, wewe sasa hivi unaona page yako hapa, lakini una influence fulani. How can we work together? Mimi nikusaidie katika kubrand your YouTube au kubrand yako, in case baadaye kija kutoka recommend, natafuta kazi nitakutumia kama referee wangu.
Right.
You see, it's just a way I expect.
Exactly. Win-win situation.
Kila mtu anaamua kusubiri ajira.
Right.
Oh, Magufuli akutupa ajira. Unataka Magufuli akutafutie nini? Au Mama Samia,
Mandela alisemaje? Mandela alisema nini? Ask not what will my country do for me, but wewe unafanya nini?
wewe unafanya nini?
Yani nchi yangu, yani usiulize kwamba nchi yangu itafanya nini, wewe unaifanya nini nchi yako?
Kuna mtu mmoja katika makundi ya nibishana kitu fulani, akaja na hoja, wewe kwanza sio mzalendo, tuache nchi yetu. Nikasema wewe mzalendo umefanya nini katika nchi yako ya Tanzania? Nikamwambia umefanya nini? Kufanya kazi ya mshahara wako is nothing. Unafanya kazi unalipwa mshahara. Usio mimi ni mwalimu wote, sinalipwa mshahara.
Right.
Usipolipwa mshahara unaweza kufanya.
Yeah. Right.
Mimi sijalipwa mshahara, nimeandika vitabu 11. Vitabu karibu kama vitano natoa bure. Tuanzie kwanza hapo.
Umesoma hata hicho kimoja, umechukua hata ukaangalia for free.
Yeah. No. Nikija Tanzania lazima, au nikienda Kenya lazima niende kuongea na vijana kwenye mashule mbalimbali, sitegemei kulipwa. What are you doing? Wewe kama wewe. Kwa kuna vitu vingi lazima kwanza uanze taratibu, moyo wa kutoa. Wazungu wanafanikiwa kwa sababu hicho kitu giving.
Watoaji. Waarabu je?
Unaona? Kuna ngoja nikuchekeshe kuhusiana na msemo wa Afrika, wazungu na Waarabu. Unaona, Mungu aliwaita is a talk about anyone, kwa mzungu, Mwarabu na Mwafrika. Bwana, chagua chochote kile pale unachotaka pale duniani nikufanyie, nikupe wewe unachokitaka ni kipi? Opportunity ya kwanza akapewa Mwafrika, achague afanywe nini. Akacheki akasema, waruhusu kwanza hao huyu achague, alafu mimi nitasikilizia anachagua, mimi nita top up wenyewe. Unaona, Mungu akasema hamna tatizo. Akaambiwa Mwarabu unasemaje? Mwarabu akasema bwana, mimi kila kitu hapa duniani kinahitaji source of energy. Nipatie mafuta. Alafu on top of that nipe ujasiri wa kuyalinda mafuta. Sisi tunaleta magaidi, yuko anataka kujilipua kulinda mafuta yake. Mungu akampa mafuta na ujasiri wa kuyalinda mafuta yake.
Oh yes.
Mzungu akasema bwana, mimi naomba tu kitu kimoja. Nipe akili ya kutawala hao wawili hapa. Kama mfalme Suleiman akaomba busara. Kwa hiyo akaomba busara hawa wawili. Mwafrika akafika zamu yake akasema mimi hawa watu wawili walivyoviomba hivyo watakuwa na hela. Mimi nipe uwezo wa kuwa entertain hawa watu afu wanipe hela kubwa. Yaani wala tukipata kile ndio maana sasa hivi ukiangalia wakimbiaji wa kila vurumai zote za michezo tu duniani.
That is very true.
Timu ya taifa ya Ubelgiji wamejaa Afrika. Angalia timu ya taifa ya Ufaransa ni Waafrika watupu.
Waafrika.
Angalia wanaoangalia mle kina nani? Anakuwepo Tyson au Mayweather anapigana, wanaoshangilia wote kule ni Waarabu wenye hela zao na wazungu. Sisi Waswahili tunafanya hela tu.
True. Tuna entertain. That is very true. Unajua I was waiting, nilikuwa nasubiria uniambie kwamba jamaa alikuwa anataka uwezo wa kupaa kwenye ungo or something. Lakini yani it's a very very true, yani ukija kuangalia it's a joke, but there's so much truth in it.
Yeah.
Umenelewa? There's so much truth in that because unajua we as Africans, we have a lot to offer. We have a lot to offer, but when any, like the way we offer, like, and I kind of feel like yani kama tunaitoa, as you say, ku entertain and just to benefit sisi like wenyewe, umeelewa? Me, I'm gonna be an athlete, nitalipa pesa nyingi, itasaidia mimi na familia yangu.
Angalia YouTubers Afrika. Ni YouTube za namna gani? Comedy, mipira, kashfa, entertainment, hizi udaku, just joking. Lakini ni maloya wa Afrika, lawyers, African lawyers wanazungumzia masuala ya law.
Nothing.
Kuna scientist wangapi wana YouTube za scientist? Medical doctors wangapi wana YouTube channel? Hakuna.
Sasa what do you expect, watu watatufikiriaje?
Kuna channel ngapi?
Nilikwambia leo asubuhi, nilikwambia leo jioni sasa hivi kwamba mtoto wangu alikuwa ameingia, anaingia, namwambia wewe kila siku unakaa kuangalia tu my YouTube kids ya kwa hiyo usitafute Afrika. Sasa akatafuta, ambia hamna kitu, anakutana na vitu vinakuta majalalani, there's nothing. So what do you expect?
Kuna kitu cha mbele pale. Kwa hiyo ndio maana watu wengi unakuta mtu ana degree ya uandishi wa habari, anasoma mwaka wa kwanza mpaka mwaka wa tatu anamaliza, anatafuta ajira ya uandishi wa habari, afu ana smartphone.
Yeah.
Kwa nini una iPhone? Stop using iPhone. Stop using, kama uitumii iPhone ku create content, wewe ni mwandishi wa habari, umehoji watu wangapi? Umeandika blog post ngapi? Mimi nimesoma
Umesema TSJ.
political analysis au umesoma uchumi. Umeshatoa analysis ya uchumi wako wapi? Kwenye analyze uchumi. Unaona? Haya, wewe ni kwamba anzisha video unaweza kuchambua. Bwana, leo tuzungumzie bunge, chambua kama msomi. Achilia mambo ya mambo. Unaweza kuhoji Diamond in a positive way. Sio kumhoji bwana hivi wewe Tanasha imekuwaje? Hayana maana hayo. Bwana Diamond, wewe umefanya mziki na mwanamuziki, mfano tuchukue mfano kama mwanamuziki mfano wa Marekani. What is the blueprint? What are the steps kufanya collab?
Na right. Na wengine na watu wengine wajifunze.
Ili
Right.
how do you build a successful Instagram account? What goes through your mind unapotaka kutoa wimbo mpya ili watu wengine mtu akopi na kupaste Diamond blueprint? Kama vitu tunavyojua Michael Jordan, this was the blueprint of Michael Jordan. Kobe Bryant akakopi na kupaste. Unaona matokeo yake. What is the blueprint? Tukifanya interviews za namna ile pale watakuwa very okay kuwa na interview. Lakini interview tunakutana mhoji mtu yote pale Wema, unamtoka
Right. Personal life all the time, personal life, personal life. Yeah.
watu bila ubadilike. Kwa hiyo tuzungumzie, mtu anajua kupika vitumbua vizuri. Haina siri yangu. Siri yako nini? Weka kwenye YouTube wewe, acha ujinga.
Yeah.
Nenda jinsi ya kupika chapati za maji, video views milioni 5.
Unataka kushare information.
Wewe unakaa pale unapika mama.
Unajua how much umepata hiyo? Chapati ya maji tu.
Na mantilia kazi yako ni kuangalia tu video za udaku, na kusoma tu nani.
Wakati unaweza ukawa na rekodi pale unapouza vitu vyako, unafanya nini, unafanya nini, wateja wanakuja leo, unadeal na vipi and you make money.
Kuna dada mmoja ni Mkenya, nitamfanyia interview siku za mbeleni.
And you make money.
Yule dada anakaa kijijini, sijajua kama anakaa kijijini au kurekodia vijijini. Yeye video zake zote ni kijijini, anatumia simu tu. Kwa the typical day of the village girl. Anatoa ng'ombe kwenye zizi, anapeleka kula majani, anarekodi kuweka pale, kaangalia views ili milioni 5, laki ngapi.
Right.
Akitoka pale anaosha vyombo ile pale, unaona.
Unajua hiyo ni shilingi ngapi?
Haya, akitoka pale anapika kwa kuni. Hizo ni content zinaangaliwa kitu cha mle pale.
Kuna mtu anataka kuangalia.
Mimi ya
Yeah, yani unajua, yani huwezi kuamini, unajua tena especially kwa mtu ambaye yuko nje, yani kwa mtu ambaye haja experience your life, it's very interesting. Umeelewa? Unajua sometimes content unataka kuona kitu kipya. Umeelewa? Sisi hawa watu wenzetu wa nje, they find it, they come back kuangalia, wow, this is how you do it. Hivi ndio mnavyofua nguo. Wow, okay. Sisi tunatumia mashine huku. Oh, kumbe mnapika hapa, mnaweka mafiga matatu. Okay, umechukua kuni. Oh, mkaa inabidi uwashe. Wow. Okay. You know, stuff like that are things ambazo ni vitu ambavyo wewe kama Mwafrika hapo sasa hivi you can start building instead of wewe kila siku kuangalia content ya mtu mwingine, unaweza kuanza kubuild content yako wewe mwenyewe and build a platform. All you have to do is to figure out unataka kumlenga nani, mlengo wako ni nani, who are you targeting?
na yake ni dunia, kumbuka. Usiweze kulenga mwenzako eti unavyotumia maji.
Exactly. Exactly.
No.
Exactly. Exactly. Za sana nikwambie EBM, za sana hapa ukitaka kusema eti wewe ni Mtanzania unakaa sijui DC area ama unakaa sijui Houston ambao uko Dallas au Columbus kuna Watanzania wengi, ukasema natengeneza restaurant kwa ajili ya Tanzania, baba itakudodea.
Kwa sababu wanapika nyumbani kwao ugali yao.
Umeelewa? Ehe. Kwa hiyo sasa wewe unakuwa unasema mimi na target watu wa mataifa. Umeelewa? And you push your content out there. You push your content.
Nataka kuna mtu mmoja anasema masuala ya family secret ingredients very important. Hata
Jioni huyo.
nataka nikopee kitu kimoja. Sema unataka kufanya biashara kuuza nguo Marekani kwenye eBay. Angalia how to start eBay business. Watakuonesha mpaka mtu anataka kununua nguo kwenye Goodwill, anaposti saa ngapi. Obviously kuna vitu vingine hawezi kuzungumzia, lakini ni kwamba you can copy and paste exact na kufanikiwa. Mimi hapa naweza kuambia jinsi ya kuanzisha, kufungua YouTube. Nimekwambia fungua YouTube, usifanye makosa haya. We cannot compete with how many billions in the world. Hata kuna mtu mmoja, mimi natumia channel yangu ya EBM Scholars, yeye ameita AJ Scholars. Kuna mtu mwingine anaitwa Scholars, ametumia kama ya kwangu, na video zinatengeneza mimi natengeneza kama za kwangu.
Hawezi, you can't reach everybody. Samani, tangazo kidogo, tangazo please. On my profile. Go and make a link, subscribe on my YouTube. Please help me out, help me out. Kakaangu leo kanipa moto, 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 moto kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya ku grow my YouTube channel. Like I said, we'll be talking a lot. Me and my brother will be going live. And nenda kwenye profile yake, kuna link pale ameweka. If you don't know his name, angalia hapo juu kabisa utaona Eat Fit Fab, EBM Signature, mfollow. Kuna link on pale ya YouTube. Get on there, share na wenzako uko kwenye magroup. Hizo information to share. Na sisi wa Tanzania tuelimike. Umeelewa? Sio tuwe wachache tu. Wa Nigeria, unajua wa Nigeria wanasema Nigeria watapenda, lakini wa Nigeria wamesoma. Umeelewa? Wakenya wamesoma. Umeelewa? Wamesoma nje, wamerudi. Na siku hizi a lot of people, they don't really want to stay here. Majority wanaenda nyumba, wanakuja kusoma miaka 4, anarudi zake, anapata one grace year ya kufanya kazi, anarudi home. So na sisi tupate ujuzi turudishe nyumbani, kwa sababu to be honest the future is over there. Okay, tuendelee my brother.
Yeah, kwa hiyo kikubwa ni hicho, ni kwamba hawa wanakuwa successful kwa sababu ya kushare.
Ehe, nilikuwa nataka
Kwa na sisi tuanze taratibu tamaduni hiyo hapo, kwamba sio kwamba nikishare basi sintotoka mimi. Mungu akitaka unatoka, haijalishi watu wangapi wanafanya kitu kama cha namna ile pale.
right.
Mimi video the same video ya kuuza vitumbua au ya kutengeneza chapati, na zote hizo video zikapata views nyingi tu.
Yeah.
Kwa tusihofie mtu mwingine akawa ni threat kwa sababu ya mambo.
Right.
Kwa kikubwa inabidi tubadilike jinsi wewe unataka kufanikiwa, muombe Mungu akusaidie ufanikiwe, muombe mwingine mema na mwenzako afanikiwe.
Yeah.
Share opportunities, hivyo ndio kitu kikubwa. Unaona?
Na kila mtu amepewa cha kwake, kila mtu amepangia. Samahani, nilikuwa nafikiri nimepata kikwapa. I'm like, na kweli nimepata kikwapa. Yaani kile kinyanyua hivi naona kama nilikuwa naona kama nani? Kama alama.
Nini
Ah, kumbe sio. Mpaka nikawa nashangaa, kumbe hamna, kumbe ni nani tu. Okay.
haupo kwenye economy, kwa hiyo
Niko vizuri. Siko kwenye economy. Unajua EBM yaani ile story ya ndege ile. Ah, mwanangu leo umenimaliza. Ah. Jessica karibu, sasa Mungu abariki you guys, mnashare madini. I hope you guys mmeenjoy na kakaangu hapa EBM. Yaani bwana ana story, unajua umenichekesha leo, umeelewa? Yaani leo umenichekesha, yaani umenichekesha hatari. Now unajua the thing about it is like a lot of people, kila mtu ako na story. And so like I really appreciate kwamba you shared with us, and not only shared, but I appreciate for what you're doing. Unaelewa? Maybe I feel like you're underappreciated, especially like kama ulivyosema kwamba a prophet is never honored at home, kwamba nabii huwa haheshimiki nyumbani, right? And I apologize kwamba we as the people, we don't see the value ambao afu that wewe una give na especially wewe ni mtu wa kwetu, but then you see like people like Kenyans and Ugandans and mataifa mengine Ghana, they see that in you. But I kind of feel like it's our responsibility, especially wewe unayetizama, wewe ambaye uko hapa, kushare like link yake, share information and kwa ajili ya watu wengine so that they can also have an opportunity, especially kama wewe ni mwanafunzi wa chuo, wape wenzio, umeelewa? Talk huko kwenye magroup, share, umeelewa, so that other people can have the opportunity ya kuja. Kuna mtu anatafuta, kuna mtu ana qualification kweli, anahitaji kupata tu elimu, ile elimu ya juu unayopata kwa kweli ita benefit, umeelewa? Hata kama ni kutoka tu ya nje, ile exposure ina benefit, kwa sababu okay, mimi sijamaliza bachelor's or anything, lakini niko na exposure, but I'm able to come here and use my little tiny platform and share you vitu vidogo vidogo tu ambavyo unajua mtu hata kimgusa mtu mmoja, that's positive.
una
So he's doing that.
kwamba ukizaliwa mjini ni form 6, si ndio anasema hivyo?
Exactly. Kuzaliwa mjini, yeah, exactly.
Kuishi miaka 10 sio PhD.
Unajua lakini mimi nilizaliwa Dodoma.
Wewe si umeishi Seattle miaka zaidi ya yote hiyo, sio PhD hiyo tayari.
Ah, hiyo PhD. Yaani sio tu Seattle, Minnesota, Miami, Atlanta kidogo huko Alabama, New Jersey, Philadelphia area, yeah, kote huko.
Yeah. Yeah. Kwa hiyo
Kuna mtu anasema ile ya ndege hata mimi nimeipenda, ana think ku upgrade. Alafu unajua kuna swali moja kuna watu walikuwa wanalingoja sana, walikuwa wanakuuliza hivi ile flashing ya ile ilikuwaje? Ile flashing. Cha, hapo kelele.
unaweza kujua jaribu kigumu.
Ilikuwa vipi?
Ukahisi kama umeharibu nani ndege ya watu. Lakini bwana mambo haya.
Jamani, alafu bwana watu wasione noma.
Oh, ngoja
Mimi yaani kama kuna kitu nafanya, hamna kitu napenda kuwaitaita wale jamaa. Mimi nawaitaita tu. Ehe.
kuoga. Nilikuwa naambia hivi ni kwamba kuna hii experience kwamba watu nyumba za watu sasa nyingi ni modern, kwamba mabafu ni yele. Mimi nimetoka Kigoma, nimesoma chuo, nimesoma Mbeya. Obviously sije kukaa kwenye hotel kipindi huwezi kukaa Sheraton, mimi huwezi kukaa miaka ya nyuma hiyo. Kuja kukutana na bomba lote zaidi ya bomba la kawaida hili hapa.
Hilo naifungua hivi.
Sio mimi tu, kwenye orientation tulikuwa na washikaji kutoka nchi mbalimbali nini. Sasa baadaye tukakutana na Nigeria, tukawa tunapiga story. Bwana, hivi uliogaje wewe? Kila mtu akasema walikuwa patashika. Tukasema sio mimi tu. Bwana, mimi nilioga kwa kutumia kikombe. Yaani kwa sinki anakuja kujimwagia huko kwenye sinki la bomba la kunawia. Anakuja, bwana, mimi nilioga maji kama ya kuku. Mwingine bwana alikuwa ya baridi. Yaani
Ameshinda kuya balance, ameshinda kuya balance.
unajua ile kwa utafunguaje? Ndio maana yako kwanza kukutana nayo.
Oye, wewe bwana, unajua ni yaani unajua umepinda.
Jamani. Hili ni janga hili, sio la mimi peke yangu.
Janga la kitaifa.
Sasa unajua mimi sio boarding school. Sasa boarding school ushazoea tuvae nguo, yani bwenini mna unapita pita. Mimi nakumbuka mara ya kwanza sasa niko shule. Yaani nashukuru Mungu enzi zile mambo ya social media na kuchukua na video zilikuwa simu zilikuwa zinaga 2002. Shule simu zilikuwa zinaga ma video video back in the day. Mimi nimebeba ndoo yangu, sijavaa nguo kabisa, yani nimebeba tu taulo langu, nimelitupa tu hapa namna hii, piga taulo, nimeshika vitu vyangu kwa ajili ya kwenda kuogelea, naenda huko napiga mluzi. Ah, la, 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 la. Watu wametoka wananishangaa, mimi nawashangaa, wanashangaa nini? Like what is this? Mimi napita. Hey! Unaambiwa nilikuwa topic shuleni weekend hiyo. Ah, roommate wangu ndo akaja, akauita roommate wangu akaja kunifuata, alikuwa kwa wapi, akamuita, akaja kuniambia, akaniambia no roommate. Ah, akaniambia roommate, inabidi wewe unavaa nguo. Nikamwambia tuko wanawake wote, akasema no, huku we don't do that. Really? Mimi naona normal. Akasema no, huku hatufanyi hivyo. Yaani kama unaenda bafuni jifunge taulo. Ah, oh, okay, sorry, mimi sikujua. You know?
Yeah.
Kwa hiyo kuna vitu vingine kama culture, kuna culture zingine ambazo huko yaani ukiwa nyumbani like unaona like ni kawaida, lakini ukija kwenye nchi za watu, you know, it's like wow, hatufanyi hivyo.
Yeah. Yeah.
Umeelewa?
Speaking of culture, kuna vitu ambavyo inabidi ni highlight hapa vya msingi.
Right. Yeah.
Kufanikiwa katika any western country
Right.
inategemea how are you going to adjust it to their culture.
To the culture.
Ukija na
Utamaduni.
wako ubabe wako wa Kiafrika utaishia jela hapa. Ni mara mia umchome mtu kisu, umepigana naye mbabe mwanaume mwenzako, lakini usimtese mtoto au mwanamke.
Mwanamke. Hey!
Kuna vitu, don't play with those kind of things. Hicho kitu cha pili, unavyozoea sijui ngoja nivute traffic, unaenda kunywa pombe bar afu unaendesha gari. Don't do that here. Unataka kunywa pombe, nunua pombe, kuwa nayo nyumbani kwako, na sio unakuwa chupa
Au kama umekunywa baa, hakikisha umeacha gari nyumbani, unaendesha taxi na kubeba.
unachukua Uber, sio unaenda pale unaendesha kibabu, no, na unanywa nyumbani tu kuondoa usumbufu, ipa kisha mlale pale.
Ne, kwa raha yako.
Au kitu kingine, usikwepe mambo ya kodi. Kwepa kodi, wakikukamata mzigo wake si wa kitoto. Makosa mengine sawa, lakini kodi,
Yaani mimi kama kodi,
driving under influence, you can destroy.
yaani kuendesha umeelewa, umekunywa.
Yeah, kuna kijana
Ama kuleta fujo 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 zako hizo.
mmoja tuko naye California, amekuja kusoma bachelor degree, ana miaka 19, aka drive under influence, akana kesi yake, baadaye akaachiwa, whatever, mambo yake akaendelea. Baadaye siku moja nikatembea Tanzania kwenda kuomba visa, ukaambia you risk the life of Americans, ban 5 years, you cannot come back to America. Kwanza, oh, mimi kwanza ulikuwa ni miaka 19, you are under age kunywa pombe. Marekani kunywa pombe ni miaka 21. Mbili, driving under influence. Oh, Tanzania tunaruhusiwa kunywa pombe, you are not in Tanzania, uko Marekani. Kwa hiyo akapewa baada ya miaka 5. Na baada ya miaka 5 ukiibuka pale, obviously wanakutandika nyundo nyingine. Hiyo bila hiyo wanakupiga nyundo kimya kimya, sio ya bani, wanakupiga tu nyundo. Ndio umiti vigezo. Lakini hawakwambii nini wewe usije katuia raia wetu.
Hapo yaani vitu kama hivyo unajua vinaingia kwenye rekodi yako, inakuwa issue za makazi, kazi inakuwa ni shida. Official umesema we need to talk about au pair. We already talked about on the previous video, so please angalia video iliyopita before this one, we already talked about that. Ama follow brother hapo, enda kwenye YouTube channel yake, ameongelea all those kind of stuff. Hey, Dore amesemaje? Naonaga wasiolipa kodi ya gari repossession ya kuchukua. Hey, mwanangu, kama kuna kitu ambacho nashukuru Mungu na naombaga Mungu kila siku, bwana, usije ukaomba wamerepossess gari. Unajua huku magari yetu sisi tunanunuaga kwa mikopo. Sasa wewe maisha yamekuwa magumu siku mbili tatu hujalipa gari lao sijui miezi mbili mitatu, mwanangu, unatoka nje gari lako alipo. Basi kuna show moja si EBM umewahi kuonaga ile wanarepossess ndege, unaijuaga ile airplane repo? Kumbe matajiri nao wana kwao. Sisi wanarepo magari, wanarepossess magari.
Matajiri wana repossess ndege bwana. Ai bwana, inabidi uitafute hiyo show. Of course ni ya zamani, but it's very hilarious the way wale jamaa wanapokuja kuzichukua zile gari, I mean zile ndege. Ai bwana, wow, mpaka unabaki unashangaa. Sasa hivi kwa nini mtu unakuwa unataka mambo makubwa? And ukija kuangalia unajua hiyo kitu sio kwa matajiri tu, hata especially sisi wa Afrika tukishakuja tunataka mambo makubwa, hatujajipanga vizuri, we want the big car, we want the nice house, alafu mara nyingi unakuta mtu anataka the big car, alafu kwenye nyumba wako watu nane.
Ndio hapo.
Unaona? Hiyo waga ni issue ingine, lakini nadhani haya mambo kwa zamani, sidhani kama sasa hivi yako sana, si ndio?
Ukienda sehemu ambazo wamekaa Afrika wengi, hizo drama zinakuwepo.
Mpaka leo haiwezekani.
Trust me.
Yani eh?
Kuna wengine wanahusu, lakini watu wengine wastaarabu sasa hivi, wengi sana ni wastaarabu, yani ambao wameshapitwa na wakati. Lakini ukienda kwenye miji ambayo wamekaa, yani Waafrika wengi, Uswahili unaanza kutokea, yani wana manzisi na mia Marekani.
Yeah. Tena unajua mimi nakwambia uswahili wa huku ni mzito kuliko wa Afrika. Kwa sababu no serious, uswahili wa huku ni mzito kuliko Afrika kwa sababu gani? Community ni pale pale, watu ni wale wale. Umeelewa? Ingawa hata Afrika yani unajua yani huu hapa kilichotokea LA huko kishapigiwa Birmingham Alabama, kikapelekwa Connecticut, ikafika Chicago, ikaleta, umeelewa?
Yeah.
Sababu hatunaga yani drama hizi, like I mean it's very funny kwamba unakuta kuna watu wameondoka Afrika lakini Uafrika bado hawajatoka ndani yao. Yaani kuna watu wako wanaishi kama vile actually kuna makabila mengine ambayo mimi nimeshayaona, unakuta kabisa hawa watu wameondoka kutoka Afrika, lakini ndugu yangu mpaka unajiuliza hawa yani what is going on? Yani maisha yao hayajabadilika kabisa kabisa kabisa. Yani wanaishi, sometimes tunapenda kuishi ile kimaskini sana, sijui unanielewa
Yeah.
tunaishi ile kimaskini kweli. Mindset yetu yani hazijabadilika, yani hatujatoka bado, yani baadhi hawajatoka bado Afrika, bado they still have zile mentality. Yani mpaka sometimes waga nabaki na shangaa, like come on man, you're here. Umeelewa? Mtu mwingine anaona you know what, sitaki kwenda kufanya kazi kwa sababu napata msaada wa serikali, kwa sababu nikienda kufanya kazi nitapata pesa zaidi, yaani alafu nitakosa benefit. Umeelewa? You see that a lot.
Wanasahau kwamba ile pale ni transitional support, sio kwamba ndio end ile pale.
And, right. Alafu sasa mtu mwingine ndo anakuwa ana depend on that one kwamba you know this is gonna be my life, kwa sababu napata. Wewe unajikuta umepewa dola 500 kwa mwezi, wakati ungeenda kujiendeleza na ukawa hiyo baada ya hiyo 500 ukawa unapata 2,000 kwa mwezi. Umeona? So I think I see that a lot. I mean, I haven't seen it here, but nimeiona hiyo sana kwamba watu wanapenda sometimes wana depend on zile, what do you call them, unazitaje zile benefits.
Yeah.
Umeelewa? So hawataka kujiendeleza because I'm going to lose, labda nitapoteza my food stamp ama nitapoteza my whatever the help it is ambayo is out there. So I kind of feel like kwa wale ambao wako nje ya nchi, man, inabidi tuanze kujiongeza and not kujilimit, umeelewa?
Ukiongeza kitu kingine ambacho na washauri watu, sometimes tunapotoka huko Tanzania, una degree yako, mshahara wako ni milioni 1.5 ambao dola 600. Ukifika hapo ukipiga kazi Amazon unga dola 2,500 au 2,000, wengi wanaridhika kwamba 2,000 sasa hii milioni 4.5 bwana. Kumbuka ni milioni 4.5 sawa, lakini kwa maisha ya Marekani. Kwa mimi naambiaga watu unapokuja hapa, yes kuna transition ya kupata hela hapo utafurahia nini, lakini continue to have bigger goals and be positive. Waza kuwa governor, waza kuwa millionaire. Think about business. Kwamba yes unafanya what is a side hustle just in case. Unaona? Alafu ndio unaweza kufanya biashara kuuza vifaa vya ujenzi na kustafia. Utakufa kwa pressure, uje kufanya biashara. Start while you are doing this, no, invest like stock au kununua, kuuza kwenye eBay. Start taratibu ili miaka 20 ijayo tayari umeshakuwa ni expert.
Yeah.
So uje kutufia kwenye pressure za bure kisa umepata umeweza kuuza.
Exactly.
Yeah.
Exactly. So in whatever field uliopo, Try to kujaribu kujiongeza, whether uko nje ya nchi, uko ndani ya nchi ya Tanzania, in whatever field. And actually I'm very proud na Tanzania kuona kwamba ujasiriamali, unaita ujasiriamali, entrepreneurship, ndio ujasiriamali, kwamba yani umekuwa sana, umeelewa, umekuwa, yeah,
Yeah. Tatizo mawili matatu. Kwa sababu unaweza kusema kuna ile vikoba sijui hizo nani watu wanaweza kusave kufanya mambo gani, lakini when it comes to agriculture na animal keeping, majority are not serious. Kwamba mtu anafanya kazi alafu anasema na shamba Ruvu au na shamba Morogoro, hilo shamba anaweza kukaa miezi 6 hajai kwenda. Mimi nakiita ni kilimo cha WhatsApp, kwamba bwana inaendelea huko nani matikiti yangu yanaendeleaje, tuma hela ya dawa, unatuma hela alafu unaambiwa yamelimwa.
Mwenzio anajenga.
Hicho ni kilimo cha WhatsApp. Want to do farming, do a real farming as a educated person. Invest professionals au go yourself and be there.
Yeah.
Kama unafuga kuku, unafuga nguruwe, take it at the highest level. Tafuta madawa, tafuta mtaalamu. Yaani kwamba it is easier to go to that kwa sababu una dedicate, wewe unajua kila kitu. Na sio una control kwa WhatsApp kuwa ba. Niambie imepungukiwa 10,000 bosi, unatuma 10,000 alafu unatulia. Unasubiria. Take it serious, utafanikiwa.
Wakati wanasema 10,000 mwenzako anajenga hivyo, umeona?
Yeah.
You have to be at least unaenda unasimamia vitu vyako, you're there, you have to be involved, umeona? You have to really be involved and you'll be successful.
Yeah.
So anyways, man, hivi tumeongea muda gani hivi? Masaa mangapi?
Masa
Matatu? Mama, manne? Matatu au manne? Kwanza saa ngapi?
kwangu mimi hapa saa 8 na robo.
Wacha unaniambia Mayo, kwa hiyo na kwangu saa 6, tumeongea masaa 3 basi.
Yeah.
Okay, kuna mtu anasema kaka EBM, huyu nani anazungumza? Huyu ni nani? Dore. Kuna mtu anatamani ufanye naye interview.
Yeah.
Yeah, mcheki, I'm sure kaka brother atafanya eti.
Yeah. Tumia DM utaweza tuwasiliane naye. I'll be so much happy. Yeah.
Naona earpods zimeisha. Yeah. Jamani EBM.
Yeah.
Nashukuru. Nimeenjoy this conversation, guys. Did you guys enjoy the conversation? Ametuchekeshaje? Yaani nimecheka. Hapa nirudi niende kwanza niende nikamwandikie bosi wangu email kwamba nimwambie naumwa tumbo, kesho nitachelewa kwenda. Imagine natuma email saa 6 usiku. By the time akiingia saa 11. Okay. Guys, thank you so much for joining, man. Like, please, again, naomba oh, anasema 4 hours. What? Bright, wacha utani.
Yeah, kwa sababu
Oh, by the way, ngoja, kuna mtu mmoja alikuwa anauliza sana kuhusu Singapore. Do you know anything about Singapore? Labda we'll come back next time we'll talk about it. Ama utafanya research kidogo. Yeah, okay, I forgot.
mimi hadi kwenye first world
Yeah, okay.
na Singapore hata
Ipo kwa nini uko hivyo? Lakini Singapore iko na
sio. Mimi naambia mtu hapa kuna tofauti hata first world na developing country. Mimi China is developing country still.
it is still a developing country. Yaani Beatrice unabidi uangalie marudio.
Kwa hiyo
Kweli it is a developing country just kama Tanzania. Lakini wenzangu wale wamekuja kwa kasi. Hii.
yes, China ni sawa na mtu ana hela ya kichawi afu analala kwenye mbao.
Yaani wamekuja kwa kasi, wamekuja kwa kasi hatari mwenzangu. Eh? Umesemaje?
Mtu ana hela ya kichawi afu masharti yake ni kulala, una hela kali afu unalala kwenye mbao au unalala kwenye mkeka.
Eh. Ndio nani hao? Hao ndio nani?
Ndio Mchina.
Mchina kweli kabisa.
Wachina.
I agree.
Kwa sababu gani? Yes, kama as a country you have bigger money. Like kwamba, lakini how much do you pay mfanyakazi akifanya per hour?
Right.
Kaangalia tu yale makampuni ya Marekani yanaenda kule kwa sababu mtu anafagia kwenye kampuni analipwa $1 kwa saa.
Right.
Marekani analipwa $12 kutokana na eneo unalofanya.
Right.
Kwa hiyo kwamba ile part kwamba no matter what ufanye mpaka kufikisha $10 at least nitamuona developed world. Ila kama ni still
Kweli, that's true. Yeah, that's true. Unajua bado wako kwenye communism, sijui wanaita communism, eh.
wapi unasema?
Wanaita ilikuwa ni communism.
Yeah.
Nadhani ile kitu bado haijawatoka.
Wachina wangapi wanatamani kuja Marekani au Ulaya? Na ni Wamarekani wangapi wanatamani kuhamia kule kama ndio kwao, yani kwamba wanataka kuchomoka. Yaani unataka kuhamia hata ungeangalia Uingereza na Marekani. Ni Wamarekani wangapi dream yao ni kwenda London? Au ni Waingereza wangapi wanataka kuja New York? There is a difference.
That's true. Yaani ukiona Marekani anaenda China, ujue anaenda kutengeza pesa because kule kutengeza pesa, yeah. Oh, nani amesema socialism? Yes, socialism. Yeah. Yaani kwa kweli, lakini hawa jamaa yani wamejaa sana hapa, wengi mno, lakini
Wewe na Tanzania wamejaa Tanzania mpaka ukienda nchi za Afrika mpaka wanauza pilipili na nani.
Mimi niliona video moja ni makondakta.
Wewe na sasa hivi ukifika katika nchi yote lazima akioa pale, maana ana simenti, uwezekano wa kubaki pale, anakuwa na more than two children anaruhusiwa kwa sababu hayuko China.
Eh.
Yeah. Kwa hiyo
Yaani mimi nakwambia hivi, yaani hawa watu bwana, yaani unatafuta opportunities.
ile ni very smart.
Kuna nani moja, yani kuna nani moja niliona documentary moja niliona kwenye Amazon Prime ilikuwa inaitwa The New Silk Road. Yani nilikuwa shocked. Yaani unaambiwa watu wanakuja Afrika wanakwambia kuna opportunities, alafu sisi pale Afrika tunakwambia hakuna kazi, hakuna nini, wakati opportunities zimejaa kibao. Yaani I don't know.
Kwa wengi
Kwa sababu wao wanaziona. Eh?
wengi jamaa, yani kweli unauza mpaka karanga. Yani mimi unauza pilipili mzungu nani Mchina. Anauza pilipili. Afu na unajua Kiswahili. Kiswahili cha
Unajua what we need to learn from them, wako na work ethic moja matata sana.
nani wale?
Yaani wale wako na work ethic moja matata sana. That's what we need to learn from them.
Ana dedicate kweli kwamba naenda nchi fulani kutoka kweli.
Yes. Na anakuja hapa unakuta wewe mwenye nchi na man, wale watu we need to learn that from them.
Sasa
We need to learn.
sisi tunafanya betting ndio kazi. Mtu amaliza chuo kikuu anasubiri kufanya betting. Corona imetokea na yenyewe bwana, mimi biashara yangu imeharibika. Unafanya kazi gani? Betting.
Yeah.
Forex sijui ni betting, mambo ya ajabu ajabu haya ndio sijakataa, lakini kwamba huwezi kutegemea ni kwamba umeenda kusema kwani yeah, kwa there is a big challenge as a country au society kwa ujumla.
Right. Yeah, lakini kwambia nini? Like we have to push, guys. Let's push. Let's have these conversations. So tutapiga story kucheka, tunachekeshana, but excuse me. Excuse me. Sorry. Hii pia ni culture ambayo nimejifunza ukiwa huku ukibeua, tunaomba samani.
Bongo sema watu wana
Sio kwamba samani au ni weradhi. Eh?
Bongo naambia kuna watu wanakusema huko, ndio maana umefanya ili kwamba
Unanitania. Yaani ukabeua tu tena umeona nime hata hujaisikia.
yeah.
Wewe ukabeua tu watu wote watasimama wanakuangalia. Ah ah. Ni sawa kama umepass gas, yani umeachia vitu.
Unaona mtu anauliza kuhusiana na vitabu
Eh? Anasemaje? Eh?
kwamba brother EBM hapo nyuma ni vitabu au ni yale mambo yetu? It looks so much
Hapana, vitabu hivyo. Huyo nani huyo? Dore nini bwana, vitabu. Vitabu Dore, acha mambo yako. Hebu tulia basi. Dore mbona? Hebu tulia. Oh, documentary nimeandika hapo chini inaitwa The New Silk Road. Eh bwana, ukiangalia hiyo documentary mwanangu, hiyo The New Silk Road. I said, brother, EBM, ukipata nafasi kwenye Prime, wewe una Amazon. Kwa kwenye Amazon unaweza utapata Amazon Prime inakuja na TV bure, inakuja video unaweza kuangalia.
Amazon. Yeah.
Tafuta hiyo documentary inaitwa, I think sijui kama iko kwenye YouTube, New Silk Road. Eh bwana, imejengwa treni huko, inatoka China, inapita Russia, inapita mpaka Ujerumani.
Yeah.
Si nimesahau ina mizigo mingapi inaondoka every day kutoka China. Wao hivi umegundua wale jamaa wao wana import vitu kama vyakula na raw materials, lakini wao wanatoa tu, every day wao wanatoa, we tuna consume.
Uliza ipo kwenye
Anyway. No, Netflix sijaona, lakini nimeona kwenye Prime. Sijui kama YouTube. Ibimo una kompyuta hapo kwa check faster. Ukaangalia uka Google New Silk Road. E bwana, itakufungua macho. Unaambiwa wanaleta watoto wao, Wachina wanaleta watoto kuja kutafuta. Can you imagine wanaleta watoto wanasema kwamba hakuna kazi huko, kwa hiyo ndio wakuja kutafuta kazi. Sasa kazi ndio ziko huku. Imagine. Alafu wanakuja hapa, wanachukua, wanakuja kwenye viwanda, alafu wanawasimamieni nyie. Nyie hamuoni opportunity, you know. Nyie hamuoni opportunity, lakini wao wanaziona.
yeah, nimeiona.
So hey guys, let's wake up. Salome, is it Salome?
Ipo kama dakika 42, sijajua kama ni free au ni nini, umesema preview na uhakika.
Hii ndio preview ya dakika 42 fresh.
The New Silk Road. Yani it's eye opening jamani.
Naona hapa.
Salome inabidi uende kwenye YouTube yake, anaelezea all that stuff. Okay? Safina, unataka kwenda Ulaya, enda kwenye YouTube. Enda kwenye YouTube ya brother hapo, enda kwenye account yake, go to the link, there's YouTube information zote ziko huko. Sidhani kama utakuwa na swali lingine lolote. Majibu yote unayapata hapo. Au sio? Umehakikisha umetujibu maswali yote. Sasa sio mnaenda tu unarudi, kwani unafanyaje?
Yeah.
Majibu yote yako pale. Sometimes you guys inabidi wewe mwenyewe you have to put in the work. You have to do that research. Go the extra. Maswali yote whatever. Usione vivu kuangalia video like 1 hour, 2 hours, like 30 minutes. And then unaangalia dakika 2, afu umechoka, umeelewa? And then you're like, ah, let me just ask Patricia. Ah, ah. No. Sasa like siku hizi mtu akiuliza swali naambia nenda Google. Kwa sababu ukiuliza mimi swali, guess what? Mimi nenda Google. Au sio? Yeah. All right guys, jamani, EBM, asante.
Mimi nashukuru sana.
Anapatikana, enda kwenye link yake hapo juu.
Andika tu EBM Scholars.
Okay, EBM Scholars, EBM Scholars. Oh yeah, nimesahau kuna watu wengine watakuja. Oh, watakuja baadaye.
EBM Swahili.
Yeah, EBM Scholars. Okay. So again, ama ukiona hujaipata enda kwenye account yake kuna link pale. Jamani, naomba mnifollow. Naomba mnifollow. Yeah, kuna Swahili, kuna Kiingereza. Haya, EBM, asante.
Bwana, mimi nashukuru sana, ngoja nikalale.
Tena mimi mwenyewe yaani umenifurahisha, umenichekesha leo, umeniongezea, nashukuru Mungu umeongeza nani ya kuishi kiafrika Afrika kwamba ukicheka sana. Jamani guys, I hope you guys enjoyed it. Sasa lini tunakupata tena? Eh?
Tutaarrange tu very soon.
Eh.
Yeah.
Lakini tutafanya YouTube, si ndio?
Yeah.
Tutaenda YouTube. Jamani, njoni basi mnifollow. Eh, naomba mnifollow basi enda kwenye link hapo juu utaona my link to YouTube. I know there's nothing actually, hakuna kitu chochote kinaendelea, but I'm gonna start doing stuff there, okay? Natamisha video ambazo zilikuwa huko nitazipeleka kule. My brother, anything to close?
Watu kikubwa tu watumie resources kubwa kwenye YouTube zipo hapo, vitabu nimwambia kwenda kwenye app ya simu gazeti, vitabu viko pale, they are free. Excuse kwa nini hawapati vitu fulani, kila kitu kipo. Yeah. Yeah.
Okay. Jamani, sim gazeti, sim gazeti. Sim gazeti, unatafuta green card. Hata kama sio yako kwa ajili ya mtoto, sim gazeti. Hello. Download utapata hizo information, au sio? Haya jamani, nashukuru sana. Thank you guys so much for joining. Thank you for watching. EBM again, I really appreciate it. You know, umenifungua macho kwa vitu vingi, and this was such a pleasure. It was so fun. It was lively. Yani thank you. Hebu muimpress Sheri, hebu mwambie Sheri nana kitu. Anakwambia hebu hao anakwambia you impress me, muha mwenzangu. Alrighty. Okay, jamani, asante, asante, asante guys. I'm gonna end this video. Until next time. Thank you.